Asifiwe. Kwa mara ya kwanza nitaijibu na kuweza kuipinga kauli ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda aliyosema kwamba baada ya Yakobo kufungwa na baada ya hapo akapata taarifa ya kwamba Yohana pia naye Petro naye pia amefungwa, watu waliomba. Mimi nimwambie Makonda ya kwamba uwezi ukaona jambo linafanyika kwa mambo ya kawaida haya, mtu kabisa pengine wanapigana ngumi na ukapita mazingira yale wakasema kwamba watu wakaombee, kwa sababu swala utekaji na mauaji. Mfano tuchukulie huyu mzee Ali Kibao ambaye alijua kabisa mchana, alijua kabisa pale Dar es Salaam kwenye gari hilo, gari ambalo alishikiwa pale, wale watu waliomwijia kwa akili ya kawaida na akili ndogo, huwezi kusema kwamba ukawaombee, ukaombee kwamba Mungu watu hawa kawaadhibu ama watu hawa kawaepusha aje kumshika mtu huyu. Ilikuwa ni swala kwamba hao watu kawaambie. Kwa hiyo Makonda, mtu kumwambia maovu ama mtu kufanya uovu, hatuendi kumwombea na hasa mambo yanayoonekana kwa macho ya kawaida. Maombi huwa ni njia ya mwisho pale njia ya kawaida inapokuwa imeshindikana ya mtu kumwambia ya kwamba acha ubaya huo, afa kata kutekeleza, ndo yanakuwa ni maombi, ndo option, ndo njia ya mwisho. Lakini mwanadamu yote anayefanya dhambi lazima umwambie kwa macho ya kawaida, na hii imepelekea walokole wengi kuona kwamba tukiishi maisha pengine ya kuonewa, tukiishi maisha ya kunyanyasa, tukiishi maisha ambayo ni ya shida, tukiishi maisha ambayo ni ya tabu, tukiwa na akili ama na imani kama ya Makonda anaisema hii. Katika maisha ya kawaida haya viko vitu ambavyo tunaweza tukamwomba Mungu, lakini kwa kitu cha mtu kuuawa na kutekwa sio taifa kuliombea, ni watu kuambia wanaofanya hivyo. Mfano waliomteka huyu mzee Ali Kibao, huwezi kusema kwamba kaombea kati kuna watu pale waliwaona, abiria waliokuwemo ndani ya basi waliwaona kwamba watu wamemwijia yule mzee. Huwezi kusema kwamba kaombee, ni swala kuambia kwamba acheni, hili sio tabia nzuri, hili sio jambo jema. Sasa Makonda, huwezi ukaingia wewe mwenyewe hapo, bila shaka ulikuwa unasaidia watu wapo Arusha Masai, ulikuwa uambii kwamba baada ya kuwa nalia kwa maeneo yao wanataipishwa, wawekezaji sio wanakuja, haukuwa unaenda kuombea kwamba hao wawekezaji wasiwasumbue. Ulikuwa ukikabilia hao wawekezaji kwa macho ya kawaida ya kwamba acheni kuwanyanyasa Wamasai hawa, acheni kuwatesa watu hao. Na kweli katika uthubutu wako tulikuona ya kwamba umejaribu kuwasaidia, na ndipo ambapo jamii na watu wengi walianza kupenda kuheshimu kwa sababu ya kile ambacho ulikuwa ukifanya. Lakini wale wajinga na wale ambao wanategemea kwamba mtu anapokuwa anaonewa akaombewe, huwezi ukamwombea mtu wakati anayemwonewa na unamwangalia. Yaani huwezi ukasema mtu anampiga mtu kwa macho ya kawaida, useme kwamba ukamwombea maombi. Ni swala kumwambia kwamba ndugu, acha kufanya hilo jambo. Sasa nimekusomea kitabu cha Luka hapa, hii Luka sura ya 10 mstari wa 30. Huyu mtu alikuwa ni msafiri. Luka 10:30. Acha nasoma Luka 10:30. Usikie hiki kitu hapa, usikie hiki kitu hapa. Watu wa Mungu, mambo kama haya. Yohana alimwambia Herode, acha kumchukua mke wa ndugu yako, acha kumchukua mke wa ndugu yako, acha kumchukua. Yohana alimwambia Herode, acha kumchukua. Lakini pia Daudi baada ya kumtuma Uria kwenye upande wa vita amchukue mke wa Nathan, Samueli alimwambia kwamba mfalme amefanya jambo sio zuri kwa macho ya kawaida haya. Kwa nini umemtuma Uria kwenda vitani alafu ukachukua mke wake? Hakusema kwamba akamwombee. Tunaomba vitu ambavyo watu wetu vivyo juu ya uwezo, lakini kwa mambo, ndio maana Yesu alikusema kwamba Mungu kwamba katika Kumbukumbu 29:29 mambo ya siri ya Mungu yaliyofunuliwa ni ya kwetu. Kitendo cha mtu kufanya uovu kwa macho ya kawaida haya, mwambie kwa macho ya kawaida ya kwamba ndugu, acha jambo hili, la sio kwenda kumwombea, sio kwenda kumwombea. Luka 10:30 inasema, Luka 10:30, Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu kwenda Yeriko, akaanguka kati ya wanyang'anyi, wakamvua nguo, wakamtia jela, wakaenda zao, wakimwacha karibu ya kufa. Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile, na alipomuona alipita kando. Na mlawi vivyo hivyo alipofika pale akamuona akapita kando. Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake alifika hapo, alipomuona alimhurumia, akaribia, akamfunga jeraha zake, akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake, akampeleka mpaka nyumba ya wageni, akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2 akampa mwenye nyumba ya wageni akisema, mtunze huyu na chochote utakachogharamia zaidi mimi nitakaporudi nitakupa. Waonaje wewe katika watatu hao ni yupi aliyekuwa karibu jirani yake? Yule aliyekuwa karibu jirani yake, yule alianguka kati ya wanyang'anyi.
Akasema, Yesu akajibu akasema, ni yuyo aliyemwonea huruma. Yesu akamwambia, nenda zako na ukatende vivyo hivyo. Huyu ni mtu, ni Msamaria, ni msafiri ambaye alikuwa akisafiri. Anasema kwamba kama kati ya wanyang'anyi kwa nasibu. Unaposema neno kwa nasibu, maana yake sio kawaida. Akapita kuhani. Alipomwona alipita kando, pengine akawa kanisani kama wachungaji na viongozi siku hizi na watu kama kina Makonda. Akapita kando, akaenda, akamwacha pale yule mnyang'anyi akiwa katika maumivu na mateso. Akapita tena Mlawi vivyo hivyo, naye akapita kando. Anasema kwamba akaja Msamaria, mtu ambaye ni mtu sema ni kama mpagani. Alivyomuona hakwenda kuomba. Pengine huyu mchungaji kuhani alivyomuona alichukua ina kama Makonda kwamba tukamwomba, akaenda kuomba. Mtu pale yupo anaumia, anatoka damu. Lakini huyu mnyang'anyi, huyu nanili, huyu Msamaria, yeye alipomuona alifika akamchukua, akaenda kumhudumia kwa nyumba za wageni na akaenda kumtibisha. Yesu akasema, wakauliza ni yupi ambaye alikuwa jirani yake ama ni yupi ambaye tenda sawa sawa? Yesu akasema ni huyu Msamaria aliyemwonea huruma na kuweza kwenda kumfanyia matibabu. Yesu akasema kwamba nani katendeni vivyo hivyo. Mimi niwaambie watu wa Mungu, nikwambia Makonda na watu wengine, hatuwezi ukaenda kuomba kwa mtu ama kwa tukio walikuwa wanaliona kwa macho ya kawaida. Huyu mtu Mlawi, huyu Msamaria pia na yeye angelienda akapita kama angeenda kuomba, lakini hitimisho la mwisho la sifa ambazo alisifiwa, ambazo hata Yesu pia akasema kwamba kaweza watu wakafanya hivyo, ni huyu ambaye alimchukua kwa macho ya kawaida haya, hakwenda kuomba. Pengine mchungaji na kuhani alienda kuomba na huyo Msamaria na huyo Mlawi pia labda pengine alienda kuomba wenyewe kwa maombi kwamba Mungu msaidie, mshika, mponye, lakini haikusaidia. Lakini huyu aliyemchukua kwa macho ya kawaida haya ndiye Yesu aliyemsifia, akaagiza watu tukafanye vivyo hivyo. Kwa hiyo Makonda, nikwambie tu ndugu yangu, maisha ya kumtetea mtu hatumtetei kwenye kipindi kama cha watu kwa kwamba tukaombe, ni watu kuambia waache. Tukiishi kwa maisha ya kuambiana uovu na siku kabisa katika ulimwengu wa macho ambaye yanakuwa yanaonekana kwenye upotovu wa wazungu tudanganya, tutaangamia sana hii nchi. Lakini tukiishi maisha ya kuambiana kwa macho ya kawaida physical, tunaweza tukaliepusha taifa letu. Nikutakia usikilizaji mwema, na hii ndio majibu yako. Amen.